Sasa hiyo ni story. Mimi siliwaambia watu kwamba ligi ya Azam FC tunaanza leo. Leo ndo pazia la ligi kuu limefunguliwa rasmi, lakini tunafurahi kulifungua kwenye uwanja wa wenzetu KMC. Hawa ni mfano wa kuigwa. Kama nilivyosema mwanzo, wamewaacha mbali sana watu wengi kwenye facility waliokuwa nayo, lakini nafikiri wao watakuwa mashuhuda na wao kwenda kuwahadithia wenzao kwamba Azam FC ni timu ya aina gani. Focus tena sio mchezo huu, yaani kuhusu kuwafunga KMC magoli 4 tena, kuna vitu tushazoea, hicho kimojawapo. Basi tunawaheshimu, tuna mahusiano mazuri kama club, lakini kuwafunga KMC hatuwezi kubrag kuhusu hiyo story. Ni jambo ambalo lilishapita. Sasa hivi tuna focus kwenye mechi inayofuata. Nafikiri salamu zetu wamepata, waambieni kwamba tunakuja huko. Kikaa vibaya ndo vitu vyenyewe kama hivi, au jumlisha kuendelea. Faisal leo amekuwa man of the match, ni utaratibu wa kawaida na tutachukua sana zile, tutatwanga sana vile.
Eh?
Mechi ile ambayo ilipita, man of the match alikuwa kipa wa timu pinzani kwa sababu alifanya kazi kubwa sana kuwanusuru wenzao na vipigo. Leo wenzetu wametuheshimu na sisi tumewaheshimu, lakini nafikiri ukubwa, quality na daraja la kila timu ndio ambalo limeamua matokeo yenyewe. So football,
Sio fatiki ya wachezaji wa KMC ndio imesababisha Azam leo mkaibuka na ushindi.
hata sisi pia tuna fatigue kwa sababu tumecheza mechi ya nguvu sana dhidi ya Pamba. Kwa hiyo kila timu ilikuwa na fatigue kwenye mechi ya leo, na bado tulipata muda wa kufanya mazoezi, na bado tukatoka tukasafiri kutoka Chamazi kuja Kinondoni, tumekuja kucheza mechi. So probably hata sisi fatigue tulikuwa nayo, lakini nafikiri ni nyakati tu imeamua hivyo kwamba mchezo uende hivyo. Yeah.
Goli ambalo limefungwa na Sadani, walizungumziaje?
Mimi mpaka kwa yule sasa Saduni nyinyi. Unajua kuna muda unamwangalia, mimi nishazoea Saduni striker fulani hivi ana nguvu. Ni mtu ambaye ana matumizi makubwa ya nguvu, na nafikiri mliona anavyo press, anajaribu kutafuta mipira. Lakini kitu alichokifanya leo mimi mwenyewe sikukiona kinakuja. I was very surprised. Lakini namuombea heri kwa sababu ameonyesha nia na nyota imeanza kumwakia, inshallah awe na wakati mzuri, lakini ni miongoni mwa magoli mazuri kuona. Vile vitu nilikuwa nafanya mimi sekondari. Na nendeni channel yangu ya YouTube. Nendeni bwana Chukuchuku, hebu kuwa wakili wangu hapa.
Muona mpaka lile anacheka.
Hapa nakutetea.
Walishaniona nikicheza mechi hata za wanahabari. Si wanahabari wenzetu hao?
Eti hii inaweza ikawa surprise kwenu eh?
Eh?
Kama vile Steka ananipigia.
Nani?
Waziri, pokea. Waziri, pokea, pokea.
Ngoja nimwambie niko kwenye interview.
Pokea, pokea, aseme. Waziri, bahati yake alijua.
Ah, uzuri amekaa.
Ibwe. Game ijao na mnyama. Hizi ni salamu?
Wenyewe wanajua kwamba kwanza sio wapinzani wetu wale. Na nafikiri walikuwa wanaomba kuwe na shari leo ili tuende vichwa chini. Lakini tumetoka na kheri kwenye mchezo wa leo. Simba tunakuja. Hatuji hivi hivi, tunakuja na balaa
Mnakujaje?
Steka.
tupu la Rashid Twas.
Steka, Steka nitakupigia Steka.
Waziri atakupigia, ndo amezinduka hapa, tunampepea.
Au amepiga kutuma salamu za pole.
Waziri alikuwa anajua, anamjua Chukuchuku ana mtindo wa kuzimia mambo yakiwa magumu. Tumemzindua juu pale na maji.
Haikawi enka kuumia sasa hivi.
Yeah. Kwa hiyo tunaenda kwenye mechi inayokuja, Simba jishikilieni. Sisi sasa hivi hatutajificha kwenye migongo ya watu, hatutakuja nyuma nyuma, mikono nyuma.
Simba ile ya Debora Fernandez Mavambo.
Tunawaheshimu. Wewe umeiona Azam FC? Umeiona timu yetu? Umeona tunavyocheza? Tukienda kushambulia tuko ngapi kwenye box? Sasa hiyo mkishtukia tutakuja na namna nyingine. Yaani leo hata mood ile, yani da. Hamna namna ya kwamba tukacheza nao hata kesho.
Falsafa mpya mwalimu amekuja nayo. Pascal Msindo anamtoa katika idara ya beki anampeleka moja kwa moja kuwa winga. Hii pengine inatoa taswira gani hasa?
No, ilikuwa ni option pekee kwa sababu Sila ali sustain injury kwenye mchezo uliopita, na kwa sababu tuna mchezo muhimu ambao unafuata mbele, ilikuwa ni lazima leo apumzike Sila ili apatikane kwenye mchezo unaokuja. Na habari nzuri ni kwamba pia kipa wetu Mohamed Mustafa naye